السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ikiwa tupo na mwendelezo wa risala ya Sheikhuna Al-Fadil Al-Allamatu Al-Fahama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na leo biidhnillah tabaraka wa taala tunaondokea katika nukta ya kumalizia katika upande wa sala kisha na kuingia katika yale yanayohusu mambo ya makruhat na mubtilat, kadhalika na sujudu sahw na tathiru almarid, kadhalika salatu almarid al-a'dhar. Mambo ni mengi, lakini muda utakuwa haututoshelezi, kwa tutakazana kidogo. Kama jana tulikazana, basi tutakazana zaidi. Kwa hiyo tuwe makini zaidi, tumalize. Tuna maswali hapa nimeuliza nyinyi, ni benki ya maswali na sio maswali benki kamili yani. Qala rahimahullahu ta'ala, thumma yaqula, kisha anasema kwenye kurasa nambari 13 baada ya kusoma at-tashahhud, at-tahiyat, kadhalika na salatu ala nabi, thumma yad'u, thumma yaqula a'udhu billahi min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal-mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Kisha atasema mwenye kusali katika hali ya tashahhud ya mwisho, a'udhu billahi min adhabi jahannam, najikinga kwa Allah, nataka kinga kwa Allah kutokana na adhabu ya jahannam. Nimekuja min adhabi nar katika baadhi ya riwaya, wa min adhabi alqabri, na kutokana na adhabu za kaburi katika sualu almalakain, masali wanauliza almalakain, fitna. Wa min fitnati almahya walmamat, na fitna za uhai, fitna za uhai min alkufri walbid'i والشهوات والفسوق، كما قال العلماء رحمة الله عليهم. فتنة المحيا هي الكفر والبدع والشهوات والفسوق. والممات، na najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fitna za umauti, suul khatima, mwisho mbaya. Wa min fitnati almasih ad-dajjal, wa min fitnati almasih ad-dajjal, na fitna za masih ad-dajjal ambaye anaeleweka huyo mwenye shari atakayekuja katika akhiru zaman. Thumma yad'u rabbahu, kisha mwenye kusali atamuomba Mola wake, bima ahabba, kwa kile akipendacho, min khairi dunya wal akhirah, katika khairi za duniani na khairi za akhira. Wanawachuoni wana maelezo hapa kuhusu dua. Je, dua yoyote tu itasomwa kwa kuwa tumo ndani ya sala, au kuna dua maalumu ambazo zitasomwa? Wapo waliosema dua itakayosomwa matamshi yake lazima yawe yenye kuwafikiana na matamshi ya Qur'ani al-Karim, kwa maana zile dua zilizokuja ndani ya Qur'ani al-Karim au ahadith.
Na kuna kauli inasema lolote katika yeye analolipenda basi ataliomba hapa kwa kutumia lugha ya Kiarabu, atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yusallima an yaminihi qaila, kisha atatoa salamu upande wake wa kulia hali ya kuwa mwenye kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, wa an yasarihi kadhalik, na upande wa kushoto pia vile atasema hivi assalamu alaykum wa rahmatullah. Kuna namna za kutoa salamu tatu ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo katika tatu hizi ndo kauli zenye nguvu, na kuna nyingine ya nne ambayo wanawachuoni wameitia maneno na wakaidhoofisha baadhi yao hadithi yake. Ya kwanza ni kutoa salamu kama alivyoandika Sheikh rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Na hii aliltifat, kugeuka kulia na kushoto, hakuna sharti maalum kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni kwamba wakati gani wewe ndio uanze kutoa salamu. Miongoni mwao Sheikh Albani rahmatullah kwamba ukitaka kutoa salamu ima uanze salamu kwanza, assalamu alaykum wa rahmatullah, ndio umalizie, au umalizie kwanza ndipo utoe salamu baada ya kugeuka, au uitoe salamu pamoja na kugeuka, assalamu alaykum wa rahmatullah. Alwajib at-taslim, wajibu ni kutoa salamu. Alwajib at-taslim, wajibu ni kutoa salamu. Ama kaifiyatu at-tahawul au iltifat, hili ni sehemu yenye uwanja mpana, kwa maana kugeuka sio wajibu, bali ni katika sunna, lakini wapo waliosema upande wa kulia ni wajibu. Kuna khilafu za wanawachuoni. Kwa hii ni namna ya kwanza, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Namna ya pili, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, nafupilizika upande wa pili kusema assalamu alaykum pasina kumalizia wa rahmatullah. Na wajhu wa tatu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kwa ziada wa barakatuhu, na assalamu alaykum wa rahmatullah pasina kumalizia wa barakatuhu upande wa kushoto, ambayo baadhi ya wanawachuoni wa barakatuhu wakaitia dhaifu au wakaitia maqali, lakini imethibiti. Na wajhu wanne ambao wengi wanawachuoni wamesemea ni at-taslimatun wahida, ni salamu moja, assalamu alaykum wa rahmatullah, upande wa kulia peke yake. Hii wengi wanawachuoni wameisemea na wapo ambao wameisahihisha. Barakallahu fikum. Wa idha kanat as-salatu thulathiyatan, itakapokuwa sala na yusali ni sala ya rakaa tatu. Thulathia ni sala ya rakaa tatu, kwa maana kama ni sala ya maghrib au ni sala ya witri ambayo anaiswali kwa rakaa tatu moja kwa moja. Kuna kauli za wanawachuoni kwa namna ya kusali sala ya witri ambayo imethibiti na ambayo haikuthibiti. Au rubaiyatan, au ni sala yenye rakaa nne, min adh-dhuhri wal-'asri wal-'isha. Inda muntaha, pale atakapomalizia at-tashahhud al-awwali, tashahhud ya kwanza, wa huwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akimalizia hapo, thumma yanhadha qa'iman qaila, kisha atasimama. Yanhadha, atainuka, qa'iman. Wa idha kanat as-salatu thulathiyatan au rubaiyah, itakapokuwa sala ya rakaa tatu au rakaa nne, waqafa inda muntaha at-tashahhud al-awwal, atasimama pale anapomalizia tashahudi ya kwanza, nayo ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma yanhadha, kisha anainuka, qa'iman, hali ya kusimama, qailan, hali ya kuwa mwenye kusema Allahu akbar. Anakwenda raka ya ngapi? Ya tatu. Sasa ikiwa ni swala ya maghrib au isha au dhuhuri au al-asr.
Ama kaifia ya kwanza mpaka nukta ya 22 itakuwa ni sala rakaa mbili. Wayarfa yadayhi ila hadhi mankibaihi hina idhin, na atainua mikono yake miwili usawa wa mabega yake wakati huo wa kusimama. Hii ni sehemu ya ngapi ya kuinua mikono? Ya tatu, ya nne, ya tatu, ya nne. Ikhtalafa alulama, ya tatu, ya nne. Limadha naqul yani? Ya kwanza ni عند تكبيرة الإحرام، والثانية عند الركوع، والثالث عند رفع من الركوع، والرابع عند رفع من الركعة الثانية. جزاكم الله خيرا. أو عند ركعة الثالثة. ثم يصلي، kisha atasali ma baqiya, kile kilichobakia, min salatihi, katika sala yake, ala sifati rak'ati thaniya, kwa namna rakaa ya pili. Sababu rakaa ya kwanza ilikuwa na dua ulistiftah, au sio? Lakini rakaa ya pili haikuwa na dua alistiftah. Kwa hiyo utachukua mithili ya rakaa ya pili, illa annahu yaqtasiru ala qira'ati al-Fatiha, isipokuwa katika rakaa ya tatu na rakaa ya nne atafupilizika na usomaji suratul Fatiha peke yake, pasina kusoma ma tayassara min alquran. Je, akisoma sala yake ni batili? La, sala yake sio batili. Sawa? Wanawachuoni wanasema ahyana, sio kwa kudumisha, si kwa kudumisha. Al-Allama Ibn Baz rahmatullahi alayhi katika fatawa anasema ahyana, mara moja moja anaongeza, si kwa kudumisha. Na kuacha pia ndiyo ambalo asli, kuacha ndiyo al-asl. Jazakumullahu khair. Hii raka ya tatu na raka ya nne. Thumma yajlisa mutawarrika, kisha atakaa kikao cha at-tawarruk. At-tawarruk ni kikao gani? Fayansibu qadamahu al-yumna, atasimamisha nyayo ya mguu wa kulia, kama ambavyo Sheikh ametuomba hapa tuoneshe mfano, tutaonesha mfano biidhnillah tabaraka wa taala kwa wale ambao watakuwa si wenye kuelewa. Fayansibu qadamahu al-yumna, atasimamisha nyayo ya mguu wa kulia. Wayukhrija, atatoa qadamahu al-yusra, nyayo ya mguu wa kushoto ataitoa wapi? Min tahti saqi al-yumna, chini ya muundi wa mguu wa kulia. Huu ni mguu wa kulia umesimama, mguu wa kushoto utapita chini ya muundi, kama ambavyo tutaonesha hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Na mkishaoneshwa hapa, kwa wale ambao ahli zao wapo, tunakuonesha ahli zao huko, sawa. Na kwa wengine na ahli zao wapo hapa, wengine ahli zao hawapo hapa. Jana anitumia message mtu mmoja jioni hapa, sijui alikuwa nani namba ile, ustadhi mwambie shekhe apige spidi kidogo, wanawake wameomba tupunguze spidi darasa ya jioni. Sisi tutasomesha majumbani wake zetu, wengine wake zao hawapo, tutasomesha wapi? Jazakumullahu khair. Atatoa mguu wake au nyayo wa mguu wa kushoto, min tahti saqi al-yumna, chini ya muundi wa mguu wa kulia. Wayumakkina maq'adatahu min al-ard, na atayamakinisha makalio juu ya ardhi, yani ataweka kalio lake juu ya ardhi kama ambavyo tutaona. Wayadaa yadayhi ala fakhidhaihi, na ataweka mikono yake miwili juu ya mapaja yake mawili, ala sifati wad'ihima, kwa namna ile ya kuweka fi tashahudi al-awwali, katika tashahudi ya kwanza. Tulisema anaweka kwenye mwishoni mwa mapaja kufuatia magoti, au kadhalika atainua kidogo pia hakuna ubaya, au ata kwenye magoti yenyewe pia unawachoona amezungumza, hakuna ubaya katika hili. Wayaqra fi hadha aljulus at-tashahhud kullah, na atasoma katika kikao hiki tashahud yote kuanzia at-tahiyatu, kadhalika na salatu ala nabi, kadhalika na dua. Thumma yusallim an yaminihi qailan assalamu alaykum wa rahmatullah wa an yasarihi kadhalik.
Hii kitakuwa ni sala ya raka nne. Kukaa atawarruk kwa mithili nilivyoeleza, kusimamisha mguu wa kulia na kuutoa nje mguu wa kushoto kwa upande ulio mguu wa kulia chini ya muundi ni kikao maalum kwa ajili ya swala ya rakaa tatu na nne tu. Kikao hichi hakikaliwi katika swala ya rakaa mbili. Kuna swali sunna qabliya au ba'diya au tahiyatul masjid au tarawih rakaa mbili mbili au qiyamul layl, kikao cha tashahudi yako ambayo ni tashahudi moja na ndio ya mwisho, hakuna ya mwanzo, ni kikao cha aliftirash, kile tulichokaa baina ya sajida mbili. Na kikao cha tawarruk kitakaliwa kwa ajili ya sala ya rakaa tatu na rakaa nne. Jazakumullahu khairan. Hayo yanatosheka kwa hapo. Ziada nyingine watu rejee madarasani. Kwa mujibu wa mawqif hatuwezi kutoa maelezo zaidi. Jazakumullahu khairan. Qala rahimahullah, ashiya'u makruhatun fi salati, vitu ambavyo vyenye kuchukiza katika sala. Yukrahu fi salati, panachukizwa katika sala, aliltifatu birra'si au albasari, kugeuka geuka kwa kichwa au macho. Mepita mtu pembeni unageuka, au macho unaangalia. Hapana, haya yamechukizwa katika swala. Fa amma raf'u albasari, ama kuinua macho ila samai, kuelekea juu, fa haramu, ili haramu. Kuinua juu ni haramu, kwa hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu ma rawahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-samai fi salatihim fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala la yantahunna an dhalika au la tukhtafunna absarahum. Mtume anasema wana nini watu wanainua macho yao juu? Maneno haya kawa makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasema wakome, akome mtu kulifanya hilo, au patanyofolewa macho yao, au yatanyofolewa macho yao. At-tahdid, anagombeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hadithi hii kuna ikhtilafu za wanawachuoni juu ya taharimu na kuwa ni makruhu, kwa sababu yawezekana ikaja hadithi lakini isiwe nasu katika hilo, sawa. Na ndio maana katika masala ya fiqhi tunahitaji dalili ya Qur'ani na Sunna na ijma. Inawezekana hadithi imekuja lakini haifidishi hivyo, sababu sio kila katazo lafidisha tahrimu, yengine afidisha alkaraha, na sio kila amri yafidisha alwujub, zingine zafidisha alistihbab. Lazima tupate ijma'u alulama imma fi tahrimi au fi alkarahia au fi tahlil au fi tahrim au ghairi dhalika min ahkam alfiqhiyya. Sio nimeeleweka katika hilo? Kwa hiyo kuna ikhtilafu za wanawachuoni, lakini kauli rajih ni haramu. Kugeuza geuza macho ni makruhu. Ikiwa ni makruhu, swala labatilika? Haitobatilika swala ya mtu, lakini ni makruhu. Na wapo walioonelea kwamba ikiwa basi hakuna namna, lazima mtu ageuke, basi katika masala ya swala za nawafil na sio swala za maktubat. Swala za faradhi achunge maudhi'u an-nadhar, anatakiwa angalie wapi sehemu ya kusujudia, na inda tashahud katika kidole chake, sawa. Ama swala za an-nawafil hii basi, kama ndo hana budi, lazima yeye aangalie kipita gari nje, aone gari rangi gani, basi iwe katika swala za sunna na sio swala za wajibu au za faradhi. Mara moja nilikwenda Pemba, kuna shughuli. Sasa mzee kachelewa kuswali, sisi tumekaa hapa tunafungisha ndoa, yule mzee anaswali pale, lakini tukio moja badala ya jingine, kama ataulizwa baada ya swala yake analielezea, macho yake yote hapo mpaka wakati wa sujudu. Wallahi alazim, kasujudu upande upande, anatuangalia sisi tuna, wallahi alazim.
Hii si tena faradhi ya maswali, alichelewa swala la asili. Hii ni shida ya watu wengi wanayo. Sema yule si mtu wa sunna yule, lakini macho yake hatulii chini. Allah tuhifadhi. Wayukrahu fi salati al-abathu, na panachukizwa katika swala al-abathu. Al-abathu ni matendo yasiyo na faida, yani michezo michezo katika swala. Mara kajikuna kichwa, mara kajikuna mgongo, mara kajikuna mpaka nyayo, anainama anajikuna nyayo, mara kajikuna sijui kitu gani. Hapana, haya yaepukane. Walharakatu lighairi alhaja, na harakati zisizo na haja. Umeweka peni sawa, kifungo ulisahau wakati kutia udhu na kifunga kwanza, sio kofia unyuzi ulioweka nyuma utakaweke pembeni. Umo katika swala, haya yote hayafai, yanachukizwa katika swala, bali huenda yakabatilisha swala kama ambavyo tutaona mbele hapa. Wayukrahu fi salati, na panachukizwa katika sala istishabu, kuambatana, yani kuambatana kwenda katika sala pamoja na ma yashghalu, kile ambacho kinashughulisha. Unakwenda msikitini na kitu ambacho kinashughulisha, kashai thaqili, kama kitu cha kubeba. Mfano hii mikoba labda waweka pale mbele na shughulisha watu, haya yanachukizwa katika swala. Au unaweka simu yako, ikiwa huna sehemu, kuna haja ya kulifanya hilo, la basa bi. Ikiwa hakuna haja, sehemu ya mfukoni ni salama, ni kheri, ili usiwashughulishe watu na mwenyewe usishughulike. Sawa. Inawezekana umeweka simu hapa, simu inapigwa, kila mmoja anaangalia anapiga nani, mbo katika swala. Kwa hiyo kitu hichi kinashughulisha watu. Walmulawwan, na kitu kilichopakwa pakwa marangi umeweka pale, vile hivi vitabu umeweka pale, kinashughulisha watu. Haya mambo yaepuke. Bima yalfitu an-nadhar, yale ambayo yanageuza kuangalia. Wayukrahu fi salati at-takhassuru, na panachukizwa katika sala at-takhassur. Salatu at-takhassur maana ni kujishika sehemu ya kiuno, imma kwa mkono mmoja au mikono yote miwili. Tunaswali kajishika hivi au kajishika mkono mmoja. Wanayo kaifia ya swala hii mashia, yani mashia swala yao iko kihuni huni, si ndio? Sababu hata katika hii kiamu hapa anasoma tahiyatu, yani hapa at-tahiyatu, wallahi at-tahiyatu lillahi wa barakatuh. Kutoka kwenye rukuu i'tidali, sami Allahu liman hamida, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa swala zao zinakuwa zina atakhassur, kujishika sehemu ya kiuno. Wa huwa wad'u al-yadi ala al-khasira, nayo ni kuweka mkono katika sehemu ya kiuno. Al-khasira ni hili fupa, al-khasira sabaki ni hili fupa la kwenye kiuno ndio inaitwa al-khasira.